Niwapongeze pia upande wa ukusanyaji madeni kweli mimi hata juzi kwenye hoja ya kamati ya miundombinu bungeni wameipongeza TBA kwenye ukusanyaji wa madeni na maelekezo ya CAG, lakini bunge lilivyojadili taarifa ya CAG lilielekeza serikali itekeleze maelekezo ya bunge yatokanayo na ile taarifa. Kapongeza, lakini wakasema sasa ule moto ambao mmeuwashia wabunge muwashie na watumishi wa serikali na wenyewe walipe. Sasa na mimi nataka nikazie hapo, tusiwe na double standard. Hii operation iendelee, lakini iwe modified kwa kile ambacho KM na NKM amesema, lakini tuendelee kukanyaga. Ningependa turipoti kwenye kamati ya miundombinu hizi ngapi hizi figures hizi? Hii bilioni 21 hii.
Milioni 42. 21.
21.7 ningependa tuiripoti sifuri. Kwa hiyo tuendelee na hili zoezi. Kwa hiyo katibu mkuu utawasaidia kuona hii operation sehemu ambayo kulikuwa na friction, basi there should be a better way to handle it, lakini objective yetu iko pale pale.
Ni bora mtu akae miezi 3 ndio kabla deni halijawa kubwa sana, ni rahisi kujicommit kuliko kusubiri muda mrefu. Maana kwa kweli ilikuwa kubwa na yenyewe kulipa watu wanaisahau. Labda hiyo tuweke huo utaratibu kwamba kila baada ya miezi 3 kama hujalipa mkataba uwe clear.
Mheshimiwa Waziri, katika kutekeleza majukumu haya wakala umekuwa ukiendelea kutekeleza masuala ya msingi ambayo yapo kwenye establishment ya wakala, ambayo ni pamoja na kwamba sisi ni consultant wa serikali kwa maana ya washauri elekezi, lakini pia tupo katika kupangisha nyumba za serikali kwa watumishi wa umma, lakini pia kuwauzia watumishi wa umma nyumba ambazo zinakuwa ni maalum kwa ajili hiyo. Katika kutekeleza majukumu yake tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutolipwa katika huduma ambazo tumekuwa tukitoa, jambo ambalo limetupa shida katika baadhi ya miradi katika utekelezaji, lakini vivyo hivyo tumekutana na changamoto ya malipo kutoka kwa wateja ambao wanapanga katika nyumba zetu. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Disemba, TBA ililazimika kuwa na utaratibu maalum wa kuajiri dalali wa mahakama ambaye anaitwa Twins Auction Mart, ambaye alianza kazi yake kukusanya madeni ya wakala katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Tanga. Dalali alianzia wadaiwa ambao ni watu binafsi na kwa sasa anaendelea kukusanya madeni kwa wizara na taasisi za serikali. Katika kipindi hicho cha kuanzia Julai hadi Disemba, TBA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 21.2, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 7.9 kilitokana na kodi ya pango na mauzo ya nyumba.